Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo tuko maeneo ya Mbagala ambako tunakutana na moja kati ya wasanii wa kizazi kipya. Lakini huyu licha ya kufanya muziki, kuna stori kubwa sana nyuma ya safari yake mpaka hapa alipofikia. Anafanya aina gani ya muziki? Anaitwa nani? Je, ni kisanga gani ambacho amewahi kukutana nacho katika harakati zake? Tunafahamu watoto wa kike changamoto ni nyingi, lakini nzito ya huyu jamaa ni ya huyu dada yangu ni ya moja kati ya watu waliokuwa wakimsimamia. Ilikuwaje mpaka saizi yuko hapa, tunapiga naye story, atakueleza kiundani zaidi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Aisee, mimi ni Bwana Hatua kutoka Hatua TV. Wana Hatua ndo familia. Hapa tupo na nani?
Switch.
Switch.
Yeah.
Wow. Kwa nini Switch?
Switch, mimi na switch kila kitu.
Una switch kila kitu.
Mm.
Aisee. Vitu gani ushawahi kuswitch mpaka wewe mwenyewe ukajiona da kweli mimi ni bonge moja la switch?
Vingi tu.
Kama.
Ah, siwezi kuvielezea.
Uwezo kueleza. Aisee, Switch, wewe ni mwenyeji wa wapi? Labda historia yako fupi kidogo na turejee kwenye kitu tunachokifanya.
Mimi ni mwenyeji wa Mbagala. Mimi naishi Mbagala. Na stori yangu kubwa ambayo kidogo sitoweza kuisahau katika maisha yangu ni management yangu ya kwanza.
Okay.
Unaona? Ehe, management yangu ya kwanza
Ina maana ni historia ambayo inahusisha safari yako ya muziki.
ya mziki. Historia yangu inahusiana na meneja yangu nilompata mwanzo. Ehe, nilipata meneja kutokana nilikuwa na rafiki yangu. Ehe, nimwelekeza kuwa anaimba na yeye mwenyewe anajua. Unaona, anaona kabisa ana kipaji na kazi zangu nikampatia. Ehe, akanielekeza basi usiwaze nitakutafutia mtu atakayekusapoti. Ni kweli nimekaa siku nashangaa napigiwa simu, nikaelekezwa kuwa kuna meneja kapatikana, kasikiliza kazi zako na kazipenda. Kaambia poa, nikaenda. Unaona? Nimeenda kule, nimekutana na bosi, akasema nimempenda msanii yupo tu.
Ni huko Mbagala.
Ehe, huyo ni Buza. Buza kanisani. Unaona? Ehe, akaambia nimempenda msanii yuko vizuri, anaimba vizuri, hata muonekano wake pia yuko vizuri. Kwa tunaweza tukafanya kitu. Unaona? Kweli nikawa naenda kushinda, tunafanya mazoezi, tunaenda yani vitu vyote vya kimuziki nafanya, lakini narudi zangu nyumbani. Unaona? Baada ya kukaa kama wiki akawa na fosi. Unatakiwa utoke kwenu, nikutafutie sehemu ukae. Unaona? Nikamwambia basi sawa, inatakiwa uje uonane na wazazi wangu. Sasa kutokana pale napoishi nakaa na sister yangu, unaona? Nakaa na dada yangu. Akaniambia, nikamwambia uje nyumbani. Yeye akasema mimi siwezi kuja kwenu, wakitaka hao ndugu zako waje huku kwa sababu wewe si ndo mwenye shida. Na mimi nilipofika nyumbani na dadangu kutokana ni mtu mzima akamwambia yeye kweli nitoke mimi hapa wakati yeye ndo anakutaka wewe, mimi najua unaelekea wapi huko. Yeye anatakiwa aje hapa, hata likikuta tatizo anakuwa anakuja kuleta taarifa hapa. Kweli bwana, dadangu akawa hataki na huku meneja akawa hataki. Mimi nikaona sasa mbona kama nachelewa kwenye huu muziki. Bora tu nimsikilize yule kule meneja, huenda atanipa support. Kweli bwana, hiyo siku nikamwambia dada, bwana mimi nasafiri kutokana nilikuwa najishirikisha na mambo ya movie hivi. Ehe, kwenye Vixen kote nilikuwa nafanya. Unaona? Basi kabidi nimwambie kama naenda kwenye movie. Nikaondoka mpaka kwa meneja. Meneja akanipangia nyumba ambayo ina chumba na sebule. Unaona? Nimekaa ndani ya siku mbili, meneja akaanza. Sijui yo mimi kama unataka nikusapoti, nitakiwa nikusapoti vitu vyote, sio mziki tu na maisha mengine, lakini tuwe kama mke na mume. Umeona? Da, nikasema sasa hapa mbona kama nyumbani nimetoka vibaya, alafu nakuja huku nakutana na vitu vibaya.
Hapo una siku mbili tu ndani ya hiyo nyumba.
Yani kama wiki.
Okay.
Ehe, kama wiki alikuwa ananivutia tu, yani ile ananisubiria subiria. Nikamwambia mimi kwa vitu kama hivyo siwezi kuvifanya kwa sababu tukichanganya kazi na mapenzi ni vitu viwili, lazima kitu kimoja kita nini? Kitakufa. Akawa ananitolea mifano ya watu tofauti tofauti. Nikamwambia wao kama wao, ila mimi kama mimi. Akawa nasimamia msimamo wangu ule ule. Umeona? Yule mtu akaanza kunitenga kwa sababu mimi nilikuwa sina kazi, sina chochote, namtegemea yeye kila kitu. Ikawa sasa akiniona, yani nikimwambia labda nataka sabuni, nataka nifue, Ananiambia tu subiri baadaye, yani mpaka kesho hiyo. Maji yameisha pale, nataka maji. Yani anakuwa mtu ambaye haeleweki. Kila anachomuelekeza. Da, nikasema sasa hapa inakuwaje? Unaona? Kila nikikaa nawaza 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 nashindwa, yani nikawa yani nikaonekana hadi mama mtu mzima kwa sababu sina matunzo tena. Umeona? Hadi watu wananiuliza, "Hey, huyu msanii ulivyotoka kwenu ulikuwa umependeza, sasa hivi hapa umekuja yani umeonekana mtu wa ovyo." Kweli. Sasa pale nikamtafuta yule jamaa ambaye alinipeleka. Umeona? Tukawa tu tunaheshimiana kwa sababu ni mkaka kama kaka yangu. Umeona? Akaniambiaje? Da, ngoja tuangalie tunafanyaje kwa sababu hapo ishakuwa mambo mengi. Kweli tumekaa. Hiyo siku ndo njaa inaniuma, nguo zangu chafu, maji hamna, yani sielewi. Nikasema da, hapa nafanyaje? Kabidi tena nimtafute yule kaka. Akaniambia basi poa, usiwaze, inabidi utoke hapo, tunafanyaje? Natoka naenda wapi? Na nyumbani sitaki kwenda tena. Umeona? Basi akaniambia usiwaze, utakuja tu uishi kwetu kwa sababu mimi naishi tu na familia yangu. Kaambia basi sawa, hamna shida. Kakaangu mimi ni stylish huyo ambaye ananisaidia na stylish anavalisha, unaona, na yeye ndo ananivalishaga mimi siku zote kwenye kazi zangu. Da, kweli ikabidi hiyo siku niende kwa yule meneja nikamwambia bana, mimi naondoka zangu, haya maisha yamenishinda, umeona? Yamekushinda. Akaambia poa, kila la heri. Aya, nikamwachia funguo yake. Ikabidi tena nirudi nijihusishe na mambo yangu ya uvixen. Kuna mambo ya kuigiza igiza. Kawa hivyo hivyo naenda naenda naenda. Kweli tena Mungu si Asumani, nikakutana naye mkaka mwingine. Akaniambia kuna mtu bwana inabidi nikuunganishe naye. Nikamwambia da, utafanya la maana, maana sasa hivi nishachoka na maisha, muziki wangu naona kama napotea hivi. Unaona? Da, akasema basi sawa. Kweli akaniunganisha na jamaa mwingine. Nikaja nikaongea naye, wakasikiliza kazi zangu, akasema basi sawa, hamna shida. Hadi leo niko nao, nafanya nao kazi.
Kwanza pole sana. Mi ni wachache sana ambao na uwezo kuchomoka kwenye mtego huo. Umetoka nyumbani huna chochote, umepangiwa nyumba, mwingine anaweza kafikiria nikiondoka kwenye hii nyumba maisha yatakuwaje. Hongera katika hilo. Una uhakika ulichomoka salama kwa meneja wa awali?
Kabisa, yani nilichomoka kwanza nashukuru Mungu. Lolote baya halijanikuta.
Sasa kwenye hiyo nyumba ulipokuwa unaishi, chumba sebule, ulikuwa unakaa na nani?
Nilikuwa nakaa mwenyewe.
Meneja yeye alikuwa hafiki pale?
Yaani kuja alikuwa anakuja muda mwingine usiku, yani bila sababu anakuja tu. Namuuliza anakuja kufanya nini? Yani majibu yake yanakuwa hayaeleweki, mara unakuta amekuletea nguo za ndani, yani za kulalia labda. Umeona? Akwambia nimekuletea hizo, yani mitego mitego, ili mradi uone kama huyu mtu mara nitakupeleka sijui Wasafi, sijui wapi, nishaongea nao, kafanya interview, yani anawapigia watu ambao hata sielewi. Na ukiangalia hadi leo nimefanya naye kazi nyingi sana, afu zote kazi akasema hamna kumpa. Umeona? Zipo anazo. Nikamwambia basi sawa, wewe fanyia kazi, kama utapata msanii mwingine utampa, lakini mizali melody ninazo na mashairi yako kichwani, kijaribika kitu kila siku vinatoka vitu vipya. Kwa hiyo sio lazima nishike vile vya kwake
So na nikirejea hapo hapo, sababu kubwa yeye ya kuacha sasa kukusaidia tena ni kwa sababu umemnyima penzi au?
kabisa. Yani ndio hivyo, alikuwa anahitaji tuwe na mahusiano, yani kama mke na mume, na mimi nikawaza yani nijenge mahusiano, kazi sina kufa. Yani amekuwa hapo mtu tena akusaidia, akusapoti, umeona? Inawezekana akakutumia afu akakuacha vile vile. Umeona? Kwa hiyo nikaona hapa siwezi kutoboa hapa. Bora tu niondoke zangu.
Sasa Switch, kuna muda bwana mtu mnaweza mkaa mmebaki wawili tu. Hakuna namna yoyote ambayo amewahi kutumia nguvu kwako wewe ikawa changamoto.
Hapana, hizo nguvu hakuwa nazo.
Okay. Sawa, turejee sasa kwenye kazi yako. Umeniambia unafanya mziki lakini pia ni video vixen, unaigiza, yote hayo ni kofi. Kweli wewe ni Switch bwana. Una switch kitu chochote kile. Na unafanya aina gani ya mziki?
Mziki yani nilianza nao Bongo Flava. Lakini sasa watu ambao nilikuwa nakutana nao ambao watu wanafanya singeli. Unaona? Hata huyo meneja wa kwanza yeye alikuwa anataka tu mtu ambaye anafanya singeli. Unaona? Hata wa sasa hivi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa sababu hata huo muziki wa singeli na umudu yani na uweza. Basi ngoja niende nao.
Na mtu akitaka kukupa support zaidi na kukusogeza sehemu nyingine unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi mitandao ya kijamii Instagram napatikana kwa jina la Mswitch.
Hata TikTok pia I am Switch. Hata huko yani mitandao yote ile jina hilo hilo moja. I am Switch.
Sawa, mimi naamini hakuna kitu chochote ambacho kilijitokeza hivi tu ghafla. Kuna mtu alifanya kitu kingine kwa kumtizama mtu mwingine. Wewe ni wasanii gani hasa waliokuvutia zaidi kuingia kwenye muziki au ulijikuta tu mwenyewe unapenda muziki?
Yaani mimi wasanii ambao nawapenda ni wa Bongo Flava, umeona? Yaani wa kwanza ni Maua Sama, sitaki kuongopa. Wa kwanza Maua Sama nampenda.
Kwa nini Maua?
Yaani anaimba vizuri vile ambavyo napenda mimi. Yaani natamani hata siku nyingine nije, yaani siku moja niwe kama yeye.
Na kwa wanaume
Wanaume msanii ambaye nampenda.
au anaye?
Vutia Harmonize.
Wow.
Nampenda Konde Boy.
Wow. Kwa nini Konde Boy na si watu wengine? Tuzungumze kidogo hapo.
Konde Boy nampenda kwa sababu anaimba vitu ambavyo navipenda mimi. Uimbaji anavyoimba, yani hivyo nampenda.
Nyimbo gani ambazo unazipenda zaidi kutoka kwa Konde Boy?
Yaani I'm single. Naipenda I'm single. Alafu kuna hii ambayo mpya mpya hii Zanzibar hehe. Ah, yeah, kisikiliza hadi la. Ehe. Na kuna nyimbo hii hapa nyingine inaitwa hii la Jipe Mwenyewe, inaitwaje ile?
Mwenyewe inaitwa mwenyewe.
Mwenyewe ile. Napenda sana.
Ah, haya bwana, Harmonize kabahatika kukutana na Switch, anapenda Msingo. Kwa nini Msingo?
Ah, napenda tu. Na maisha yenyewe sasa hivi watu wa single.
Ushapigwa tukio ni?
Hapana, siombi lilikute, ila tu napenda yani na maisha yalivyokuwa sasa hivi ni bora uwe single kweli kakangu Harmonize, hata hujaongopa kabisa yani.
Kwani maisha sasa hizi yapoje mpaka
Ah, maisha ya sasa hivi kwanza wanaume wameongoza uongo cha kwanza. Waongo waongo. Kweli haki ya Mungu. Uongo.
mbona watoto wa kiume nao wanalalamika watoto wa kike mnawachanganya sana?
Waongo wao ndo wamezidi tena waongo vibaya. Hapana. Unakutana na mwanaume hapa. Hey, unakutana na mwanaume anakutongoza hapa, anaanza kukuuliza umepanga? Unasoma chuo? Eh? Wewe mwanaume anakuuliza maswali.
Ah, sasa nataka tu kukufahamu jamani.
Sio kukufahamu, yani wanaume ambao ni waongo afu wanapenda kitonga. Ehe, hawajui kama wanaume wanatakiwa wapambane, watutunze sisi wanawake. Yaani mwanaume anaanza kuuliza, anaanza eti anakupigia simu mtu, yani mwanaume anakaa kutongoza. Yaani hapa anakwambia yani nitumie hata vocha. Baby, sijui yani ni wanaume wameongoza hata kwa vibomu, yani wakupiga vibomu. Sasa bora tu uwe single, pambane na maisha yako na muziki wako, ufike pale walipofika wengine.
Kwa hao Harmonize alimewasemea wengi.
Kabisa, yani kasema wengi, yani kanigusa hapa nikisikiliza ile nyimbo. Hey, yani akai kabisa anajua kama mimi nakaga nasikiliza ile nyimbo nafikiria kabisa yani kakaangu aliwaza kitu gani? Amewaza kama anavyowaza mimi. Kabisa. Ah, wanaume hapana sasa hivi. Bora uwe single. Nacheka.
Ah, wanaume hapana.
Ah, wanaume hapana. Bora tu niwe hivi, nile minyama nyama vitu vizuri, nitoe shavu ninenepe. So kama wanaume anaanza kupiga oh, yani tena wanaume wanakuwa yani wanabembeleza kama mtu unakuta oh baby, sijui naomba yani hapa sielewi, sijui kuna party, sielewi sijui na yani hivyo yani wanaume. Yani
Ushawahi kutana na incidents ya namna hii au ni kwa washikaji?
yani nishakutana navyo hivyo. Yani mpaka unakuta mpaka naongea ina maana kitu hicho kishanikuta. Yaani wanaume yani yuko serious kabisa anakuambia dada, dada umepanga? Dada unasoma chuo? Unamwangalia huyu kaka vipi, mbona anauliza maswali ya ajabu muelewi?
Kwa wanachuo wapo hatarini sana.
Kabisa wajiandae. Yaani mtu anakuuliza kabisa. Yaani bwana hapana, wanaume wafikiria vibaya. Hey. Wapambane, watutunze sisi watoto wa kike jamani. Watoto wa kike hawajui kama matunzo. Unamwona mtoto wa kike anapita barabarani, kavaa, kapendeza, kawa mnyamwezi, unamsimamisha. Dada unasoma chuo, baadaye unataka umpige vibomu. Kwa kweli hapa kwangu mtasubiri sana. Yaani mkae kwa kutulia kabisa.
Switch yapigike kiboko.
Hapana, hawezi kunipiga kibomu.
Ah, lakini Switch huoni kama maisha ni kusaidiana, labda nao life ishapiga, anahitaji kusaidiana eh?
Yaani ni bora hivyo. Yaani mtu yani awe anakupa, unampa. Lakini mtu yani kashajiwekea kabisa, unakuta anakaa na watu wenzie anakwambia yani na demu wangu hapa ngoja tu nikimpigia simu moja tu muamala unasoma. Kwa wanawake wa hivyo wapo. Ila mimi hapa hapana, mimi mwenyewe kwanza napenda hela.
Cha kwanza napenda hela. Kwa mtu kabisa ukija hapa ujue kabisa unamtongoza Switch, umtunze, umeona? Sio kusema eti ndio yeye atakuwa kama babangu mzazi au mamangu mzazi. Yaani kuna baadhi ya vitu anatakiwa anisupport. Kwanza ajue kabisa mimi ni msanii, umeona? Je, msanii nafanya kazi gani? Asije akaleta habari za ajabu hapo baadaye.